Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika studio za Radio Hekima FM.
Asante sana.
Ndio. Karibu sana, karibu sana. Wasikilizaji wanatamani basi waweze kufahamu kwa jina unaitwa nani na pengine umezaliwa wapi na unaishi wapi. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Joseph Ndunguru, ni mzaliwa wa jimbo la Mbinga, parokia ya Maguu. Nilizaliwa mwaka 1963 na kwa sasa naishi mjini Arusha kwa sababu mimi nafanya kazi serikalini, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania.
Ndio.
Lakini upande wa huduma ya uinjilishaji kwa njia ya nyimbo au kwa njia ya kwaya, mimi ni mlezi wa kwaya ya Mtakatifu Rita wa Kashia ambayo ipo parokia ya Yuda Tadei eneo la Murieti mjini Arusha.
Umezaliwa Mbinga. Mbinga uliondoka mwaka gani?
Mbinga niliondoka mwaka 1982 nilipoanza misafara ya elimu sekondari, ulevo A level, chuo kikuu.
82. Ndio.
Chuo kikuu nimefanya Sokoine pale, lakini baadaye nikaenda kufanya digrii ya pili mjini Lusaka, Zambia. Lakini pia nikaenda kufanya digrii ya tatu ambayo ni PhD chuo kikuu cha Pretoria, Afrika Kusini. Lakini baadaye nilienda Marekani, St. Louis, nimefanya utafiti kule miaka miwili na nusu, nikarudi. Nikaenda tena chuo kingine kinaitwa Ohio State University, nako nikafanya utafiti, nikarudi Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi nahudumu serikalini.
Kuna tofauti gani kati toka mwaka 1982 hadi sasa hivi? Utofauti wa kimaendeleo ukilinganisha na nyakati zile na hizi.
Tofauti ni kubwa sana.
Ndio.
Kwanza maendeleo, upande wa maendeleo, hata ukiangalia mji wa Mbinga wakati sisi tunasoma ni tofauti sana na sasa hivi.
Ndio.
Barabara zimefunguka, kwa hiyo kulikuwa hakuna lami, lakini sasa hivi tuna lami. Kwa hiyo maendeleo ni makubwa. Lakini pia upande wa shule, shule nyingi zimejengwa na sasa hivi wanafunzi wanapata fursa ya kusoma bila tabu. Sisi wakati wetu kulikuwa na shule ukifaulu aidha uende Kigonzera au uende Songea Boys au Njombe au Mtwara. Lakini sasa hivi shule ni nyingi. Kwa hiyo tunashukuru jitihada za serikali kuhakikisha kwamba hilo linafanyikiwa. Lakini pia kwa upande wa kilimo, pia kuna mafanikio makubwa. Ukiangalia hali ya kilimo cha kahawa, kilimo cha kahawa kinaenda vizuri, bei ni nzuri, vijana wengi sana wamejikita kwenye kilimo cha kahawa na wanajipatia kipato chao kupitia shughuli hizi za kilimo.
Za kilimo.
Yeah.
Sawa, basi tukiachana na hayo twende sasa kwenye huduma hii au wito wa uimbaji. Wito wa uimbaji ni kazi ya kujitolea.
Ndio.
Na wewe ni mtumishi wa serikali.
Ndio.
Una balance vipi muda wako na hii huduma hii wito wa uimbaji ulianza lini? Na kutokana na mazingira ulionao unasema unafanya kazi serikalini, una balance vipi muda wako kubalance muda wa kazi na muda wa kumtumikia Mungu?
Ya, kweli kwanza niseme kwamba huu ni wito. Kazi ya uinjilishaji kupitia kwaya, kwa kweli huu ni wito. Na mara nyingi mitoka zamani nilikuwa natamani sana kuimba. Lakini hasa kilichonifanya mimi niingie kwenye mimi ni mlezi wa kwaya. Nimekuwa ni mlezi wa kwaya, lakini nikasema huu ulezi nitaendelea nao mpaka lini? Hebu nikiangalia ndani mwangu mbona naweza kuimba. Na nilikuwa nasikia wakati, kwa sababu nimekulia huku, kipindi chetu sisi nyimbo zetu zilikuwa zinatoka kwenye chuo kidogo cha sala.
Ndio.
Sasa hiki chuo cha sala ambacho kinachapishwa na Wabenediktini wa Peramiho, kuna nyimbo nzuri sana humo. Sasa zile nyimbo ukiangalia ambazo tulikuwa tunaimba kipindi kile,
Ndio.
Siku hizi zile melody, zile melody hazisikiki, zilikuwa ni kama zinapotea.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikasema hapana, lazima nifanye kitu. Kwa hiyo nikakaa na kwaya yangu ya Rita Wakasha, nikawafundisha hizi nyimbo lakini kwa melody ya kimbinga mbinga.
Ndio.
Melody ya kimbinga mbinga. Ndio maana ukisikiliza hizo nyimbo ni tofauti kabisa na hizi kwaya za siku hizi.
Za kisasa.
Kwa sababu zinajenga, zinaingiza hisia kubwa sana ukiziimba na au ukizisikiliza.
Sawa, msikilizaji anaitwa Joseph Ndunguru. Ndo tunaye hapa studio siku ya leo. Amekuja hapa kuweza kutambulisha albamu yake. Albamu yake ambayo inaenda kwa jina la Safari ya Mwisho. Albamu hii ina nyimbo ngapi?
Albamu hii ina nyimbo 8.
Ndio.
Albamu hii ina nyimbo 8. Na kwa nini Safari ya Mwisho? Kwa nini Safari ya Mwisho? Kwa hiyo tumeita Safari ya Mwisho kwa sababu katika albamu hii au nyimbo hizi 8 ambazo zipo kwenye albamu hii zinaelezea mambo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alipitia au alikutana nayo akiwa katika safari yake ya mwisho kuingia Jerusalem, ambayo ilipelekea yeye kusulubiwa na hadi kifo chake kwa ajili ya ukombozi wa binadamu wote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano tumeanza na Njia ya Msalaba, wimbo huu Njia ya Msalaba ambao unaelezea vituo vyote vya njia ya msalaba, kuanzia kituo cha kwanza wakati Yesu anahukumiwa, kituo cha pili anachukua msalaba, cha tatu anaanguka mara ya kwanza, cha nne anakutana na mama yake, cha tano Simoni wake anampokea msalaba, cha sita Veronica anapangusa uso wake, cha saba anaanguka mara ya pili, cha nane anawaambia wale akina mama wa Jerusalem msinililie mimi, unaona.
Ndio.
Cha tisa anaanguka mara ya tatu, cha 10 anavuliwa nguo, cha 11 anasulubiwa, cha 12 anakufa msalabani, cha 13 tunaona mwili wake unateremshwa kwenye msalaba, cha 14 anazikwa na cha 15 anafufuka.
Ndio.
Kwa hiyo wimbo huu unaelezea safari hiyo, na ni wimbo mzuri ambao unaweza kutumika wakati wa
Kwa Kwaresma.
Kwaresma ya kuelekea Pasaka, lakini pia kwa ajili ya kuwafariji wagonjwa na watu wengine ambao wamekata tamaa. Kwa hiyo ni nyimbo nzuri na inaleta hisia nzuri kwa wasikilizaji na inakuunganisha wewe moja kwa moja na mateso ya Yesu.
Sawa, na utume huu wa uimbaji umeanza mwaka gani?
Nimeanza mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana, lakini hiyo calling ni ya miaka mingi.
Ndio.
Ni ya miaka mingi. Mimi pia nina kitabu nimekichapisha, kimeshatoka hivi karibuni, kitakuja, kinaitwa God's Victory for You. Ni kitabu ambacho kinaelezea namna gani Mungu anatushindia kwenye majaribu mbalimbali. Na kwenye hicho kitabu kuna revelation au kuna maono ambayo nilionyeshwa mwaka 1998 nikiitwa kwamba Bwana wewe Mungu anataka ufanye mambo mawili, uhubiri Injili lakini ufanye kazi ya kutibu watu. Na kwenye maono hayo aliniambia kwamba huu wito, hiyo assignment ni imetoka kabla we mwenyewe hata hujazaliwa. Na tulikuwa na majibizano na huyo mtu kwamba sasa kama mnataka mimi niingie huko nikaimbe na nikafanye utume, kwa nini sasa mmeniacha niingie kwenye masomo ya sayansi? Akasema hapana, utaendelea huko huko pamoja na sayansi yako.
Ndio.
Kwa hiyo hayo pia yapo kwenye hicho kitabu ambacho pia tunategemea kitazinduliwa hapa hapa jimbo la Mbinga pamoja na hizi nyimbo kwa sababu baada ya sasa hivi tumetoa hizo audio 8, lakini mwezi ujao, mwezi Januari, tunatengeneza video na uzinduzi utakuja kufanyika huko Mbinga.
Mbinga. Ndio. Tusizungumze maneno matupu. Ni vizuri basi tuanze kusikiliza wimbo mmoja baada ya mwingine, na wimbo ambao tunaanza nao huu unaitwa Njia ya Msalaba.
Ndio.
Bure umehukumiwa na aibu umetiwa, mzigo wako wainua na msalaba wachukua. Mbali yatie, mbali yatie, tie, mbali yatie, tie, mbali yatie kwa Ambuye. Mbali yatie, mbali yatie, tie, mbali yatie, tie, mbali yatie kwa Ambuye.
Huo ni wimbo wa kwanza ambao unaitwa Njia ya Msalaba. Kuna maneno hapo ambayo yamesikika, pengine kuna msikilizaji anaweza asifahamu, pengine ambaye pengine sio wa Mbinga, anasikiliza Radio Hekima, anatamani afahamu haya maneno mengine ambayo sio ya Kiswahili ni maneno gani na yana maana gani?
Yeah. Ukiangalia hapo kwenye kiitikio au chorus imeweka mbali ya tie, mbali ya tie. Hicho ni Kinyanja.
Kinyanja.
Tie inatokana neno tieni. Tieni yani twende.
Ndiye.
Kwa Mbuye ni kwa Mungu Baba. Kwa hiyo unawaalika watu waungane na Yesu Kristo, twende kwa Mungu Baba.
Oha. Twende kwa Mungu Baba. Okay, sawa. Msikilizaji, huo ni wimbo wa kwanza. Tunaenda na wimbo wa pili unaitwa Uje Roho Muumbaji.
Uje Roho Muumbaji, utazame roho zetu, jaza neema za mbinguni ndani ya viumbe vyako. Mama, ningekuwa na mabawa kama malaika, mama, ningeruka kutazama mji wa Sayuni. Mama, kuta zake zimejengwa kama malaika. Unaitwa mfariji, paji la Mwenyezi Mungu, chanzo cha uzima moto, pendo mpako wa rohoni. Mama, ningekuwa na mabawa kama malaika, mama, ningeruka kutazama mji wa Sayuni. Mama, kuta zake zimejengwa kama malaika.
Ningekuwa na mabawa ningeruka kama malaika. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo yapo katika wimbo huu wa Uje Roho Muumbaji kutoka katika albamu hii ambayo inaitwa Safari ya Mwisho, ambayo ni albamu yake ndugu Joseph Ndunguru.
Tunaendelea na mazungumzo yetu. Uliwezaje kuweza kuwafundisha watu wa kaskazini kule? Unajua kule kuna Wamasai, sijui kuna Wameru, sijui kuna watu gani, hadi ikafika hatua wakaweza kuifuata melodi yako, melodi ya huku Mbinga, na wakaimba kama walivyoimba.
Yeah, ni kweli. Kwanza nilikaa nayo. Kwanza mimi nilitengeneza hiyo melody na nikawasikilizisha.
Ndio.
Baada ya kusikia walikubali sana, akasema hii tutapambana mpaka tuweze. Kwa hiyo nikaanza kufanya nao mazoezi na wenyewe walikubali kwamba hizi nyimbo zinaleta hisia sana kwa wasikilizaji na ni nyimbo tofauti na hizi kwaya zingine ambazo tumezizoea.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kusema sasa hapa mbona tunaingiza tena wimbo wa Pentekoste, uje Roho Mtakatifu wakati wa muombaji, wakati wa Pentekoste. Wakati Yesu anaondoka hapa duniani alituambia kwamba sitawaacha yatima.
Ndio.
Kwa hiyo nitawaletea mfariji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mfariji ambaye tunamuita, anaendelea kutembea na sisi pamoja na kwamba Yesu anaenda kusulubiwa na kupaa mbinguni baadaye, lakini sisi anatuacha na nini? Kwa anatuacha na Roho Mtakatifu. Na hii ni matumaini. Bado tunaendelea mle mle. Yesu anatupa matumaini kwamba nitawaletea Roho Mtakatifu ambaye atawaimarisha na atawaongoza katika safari yenu ya maisha.
Tunaenda wimbo wa tatu ambao ni Nyota ya Bahari. Nyota ya Bahari. Huu ni wimbo wa tatu katika albamu hii.
Nyota ya bahari, Magunga, Magunga, mama yake Mungu, Magunga, mama Magunga, umejaa uzuri, Magunga, Magunga, mlango wa uwingu, Magunga, mama Magunga. Upoke salamu, Magunga, Magunga, yake Gabrieli, Magunga, mama Magunga, kwa amani tamu, Magunga, Magunga, tustarehe kweli, Magunga, mama Magunga. Mvunja pingu mbovu, Magunga, Magunga, mwanzo wa uhuru, Magunga, mama Magunga, mwanga wa vipofu, Magunga, Magunga, tunakushukuru, Magunga, mama Magunga. Jionyeshe mama, Magunga, Magunga, mbele ya mwanako, Magunga, mama Magunga, sala na salama, Magunga, Magunga, apokee kwako, Magunga, mama Magunga.
Tunaendelea na kuburudika na nyimbo hizi kutoka kwa mwimbaji Joseph Ndunguru. Mi bado nitaendelea kukuganda katika maneno ambayo yanaimbwa katika nyimbo hizi. Huu pia una maneno ambayo kwa masikio yangu ninavyosikia naona kama sio maneno ya Kiswahili.
Kweli kabisa.
Lengo tunataka kwamba wasikilizaji wetu tusiwaache nyuma, waweze kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinaimbwa katika nyimbo hizi. Karibu.
Au kwa nini Bikira Maria anaitwa nyota wa bahari? Nyota ya bahari kwa nini? Kwa sababu toka karne nyingi sana Bikira Maria alikuwa anatambulishwa kama nyota ya bahari kwa sababu alikuwa analeta matumaini kwa mabaharia kwenye bahari, kwamba wakipata zoruba,
Misukosuko.
wanamkimbilia Mama Maria. Kwa hiyo ambayo pia na sisi ni fundisho kwetu kwamba tunapopata Maria, Bikira Maria ni muombezi wetu sana. Sasa huu wimbo ukisikiliza ni unaanza kuanzia nyota ya bahari, anapokea salamu ya Gabrieli kumpasha habari kwamba atakuwa nani, atabeba mimba na kumzaa mtoto Yesu Kristo, lakini ambaye anakuja kwa ajili ya kutukomboa sisi, anavunja pingu za waovu na kila kitu. Sasa kuna kionjo hapa tumeingiza kinaitwa Magunga, nyota ya bahari, Magunga, Magunga,
Magunga, Magunga.
Hii neno Magunga ni jina la Kibantu, maana mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunatembea na Bikira Maria, lakini pia na yeye tunamtia nguvu kwamba asikate tamaa. Yote haya yanafanyika kwa mapenzi ya Mungu. Unaona, kwa malengo ya Mungu, kama alivyosema Malaika Gabriel kwamba utachukua mimba, utazaa mtoto, utamuita Yesu, ambaye ndio anatukomboa sisi kutokana na dhambi zetu.
Dhambi zetu.
Kwa hiyo tunamuimbia na yeye asikate tamaa kwamba yale yote ni mapenzi ya Mungu. Yeah.
Sawa. Na pengine kwa nini ulifikiria ukaimba kwa melody za nyimbo za au ukachukua zile nyimbo za zamani sana ambazo pengine kwa kizazi cha sasa hivi ni kama vile zimesahaulika, na ukaimba zote kwa mtindo huo? Pengine kwa nini ukutaka pengine kuzichanganya pengine na kwa ajili ya kizazi cha sasa hivi?
Yeah, tulifanya hivyo kwa sababu kwanza hizi nyimbo zilikuwa hazisikiki tena. Tulikuwa tunasikia miaka ya nyuma sana, wakati mimi tunasoma shule ya msingi, lakini baadaye ikawa hazisikiki tena. Nikasema hapana, hizi nyimbo zitakuja kupotea na hawa wazee. Kwa hiyo ngoja tuingie studio tutengeneze nyimbo ili tuweze nyimbo hizi ziweze kuishi. Na ndio maana utaona kwamba nasisitiza, na hata watu wenye umri mkubwa waliosikiliza hizi nyimbo zinawabariki sana. Lakini pia kuna funzo kwa vijana kwamba tunapotengeneza nyimbo pia tusifanye tu nyimbo za aina moja. Sawa, eh? Hebu pia tuende tuangalie na huko nyuma, tuchimbue chimbue huko nyuma hali ilikuwaje, wenzetu walikuwa wanaimbaje, kwa hiyo walikuwa wanafanya nini?
Ilikuwaje? Walikuwa wanafanya nini?
Kwa hiyo hii pia ni somo kwa wanakwaya wetu wa sasa hivi, na ninadhani wataweza kufanya vitu tofauti, unachanganya ili kuwaleta wazee, vijana na watoto pamoja. Lakini pia ni historia yetu hii, kwa sababu hizi nyimbo kama nilivyosema zimetoka kwenye hiki chuo kidogo cha sala ambacho tulikuwa tunakitumia toka miaka ile ya zamani.
Cha sala.
Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba yaliyoko humu yanaendelea kuishi mioyoni mwa watu, hasa wenzetu wa jimbo la Mbinga, ndio maana nikaamua kufanya hizi nyimbo.
Tunaenda kusikiliza wimbo wa 4 ambao ni Mfalme wa Amani. Wimbo wa 4 ambao unakwenda kwa jina la Mfalme wa Amani.
Mfalme wa amani, mpeni heshima. Nyiva, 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 Yerusalemu mjini anaingia. Nyiva, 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 nyiva.
Wimbo huu bado una maneno yale yale. Hili swali litakuwa kama linajirudia, lakini basi tunaomba ufafanuzi pia katika wimbo huu.
Ama nyiva. Nyiva ni kifo. Unaona?
Ni kifo.
Ni kifo. Kwa hiyo ama nyiva, nyiva, nyiva imala bandu. Ama nyiva. Nyiva hiki ni Kinyanja kwamba nyiva ni kifo, nyiva imala bandu, imala bandu, imala kwamba inamaliza watu.
Inamaliza watu.
Kifo kinamaliza, kifo kinamaliza watu.
Yaani kifo kinamaliza watu.
Na huko mbele baadaye kabisa unaona tumeingiza tena neno hilo ile tumeweka Kimasai. Lema yengea.
Ndio.
Unaona kwa hiyo hii tulisema tusiwaache sana wenzetu wa kaskazini, wengi wa Masai, na wenyewe walau wakisikia Waone kuna kitu, washtuke kwamba bwana,
Yengea. Kuna kitu kama tunakisikia humu.
kuna kitu kama tunakisikia hivi.
Ndio.
Lakini yote ni ile ile kwamba kifo kinamaliza watu, lakini tunasafiri na Yesu kwenye ile safari yake akija kama mfalme wa amani.
Watu.
Yeah.
Hizi ni kwaya zetu.
Wimbo wa kwanza kabisa, na ndio maana tuliweka pale wimbo wa kwanza, ni wimbo ambao unanibariki sana, hata nikiimba wakati mwingine machozi yananitoka. Na ninadhani wakati tunarekodi, tunafanya video, machozi yatanitoka kwa sababu ya hisia na nikitembea kwenye huu wimbo. Yeah.
Katika ujumbe uliopo anasema Mungu akubariki kwa utumishi wako. Anaitwa Tobias kutoka maeneo ya Puguru. Lakini huyu anasema anaitwa Ana Manjati kutoka Kingerikiti, anasema hongera sana kwa nyimbo nzuri. Mungu azidi kukubariki na akuongezee kwa kila jambo. Tunaenda kusikiliza wimbo wa tano. Wimbo wa tano, msikilizaji, unaitwa Mama Pale Msalabani. Huu ni wimbo wa tano kati ya nyimbo hizi 8 zilizomo katika albamu hii inayoitwa Safari ya Mwisho. Huu ni wimbo wa tano, Mama Pale Msalabani. Twende kazi.
Unasikiliza Radio Hekima FM 102.7 MHz. Sauti ya upendo na amani kutoka Jimbo Katoliki Mbinga, Ruvuma, Tanzania.
Sawa msikilizaji, huo ni wimbo wa tano ambao unaenda kwa jina la Mama Pale Msalabani. Mama Pale Msalabani ni wimbo wa tano. Ni nini sasa lengo la kutengeneza albamu kama hii? Malengo ni nini?
Malengo ni makubwa. Kwanza ni kuungana na Wakristo wote, pia kuwakumbusha safari ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba sisi binadamu baada ya kufanya dhambi ile ya kwanza iliyofanywa na Adamu na Eva. Kwa hiyo Mungu wetu tunayemtegemea au tunayemtumikia ni Mungu mwenye huruma. Kwa hiyo aliamua kumtuma mtoto wake Bwana wetu Yesu Kristo kuja kutukomboa. Kuja kutukomboa. Kwa hiyo nyimbo hizi ni kuwakumbusha Wakristo kwamba safari ya ukombozi wa binadamu haikuwa rahisi. Kuna mambo mengi sana ilibidi Yesu apitie, kama mnavyoona kwenye ile njia ya msalaba, mambo yote ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alipitia. Lakini kwa sababu haya yote yalifanyika ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimia, aliruhusu yaweze kufanyika kama alivyosema pale bustani ya Getsemani, alivyolia kwamba ikiwezekana kikombe hiki kinipitie mbali, lakini mapenzi yako ya mwenyewe Mungu yaweze kutimia. Kwa hiyo huu ni ndio mambo yenyewe ya kutimiza yale mapenzi ya Mungu ili binadamu tuweze kukombolewa. Kwa hiyo tujikumbushe mara nyingi katika nyimbo hizi ziweze kutukumbusha katika safari yetu ya maisha hapa duniani kwamba yuko mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo anatembea na sisi, kwamba hatujaachwa. Anaanguka, na ndio maana anaanguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Anaanguka ili akitukumbusha sisi kwamba katika maisha yetu pia tutakuwa tunaanguka, lakini tunasimama, maisha yanaendelea. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachoharibika.
Okay, sawa. Una lipi la kuwashauri wanakwaya wa kutoka jimbo letu la Mbinga? Kwa sababu wewe ni mzaliwa wa huku, una lipi la kuwashauri katika utume wao wa uimbaji?
Kwanza wanakwaya ya wenzetu, wanakwaya ya Mbinga, kwanza waelewe kwamba kazi wanayofanya ya uimbaji ni kazi ya uinjilishaji kwa njia ya kwaya. Kwa hiyo wanatimiza kabisa maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nendeni mkalihubiri neno la Mungu. Kwa hiyo unapoimba, watu wengi sana wanabarikiwa kwa kupitia nyimbo zao. Kwa hiyo kwanza nawaambia wasikate tamaa, wasikate tamaa, waendelee na uimbaji. Lakini pia kwa wale ambao wapo watu ambao wana sauti nzuri sana lakini bado hawajaamua kujiunga na kwaya, wajiunge basi na kwaya, kwa sababu kupitia hicho kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwao, yani sauti za kuimba, pia inaenda kuwabariki watu wengine, na kwa hiyo Mungu ataendelea kuwabariki sana.
Umepata ugumu gani? Kwa sababu kwa uzoefu uliopo ndani ya kanisa Katoliki, sio rahisi sana kuimba, mtu akaimba nyimbo afu kaonekana hii albamu inaitwa kwa jina la fulani, la mtu binafsi. Mara nyingi utakuta kwamba ni kwaya mtakatifu fulani, kwaya mtakatifu fulani. Lakini kwa siku za hapa karibuni tumeona kuna watu ambao wanafanya namna hiyo. Pengine wewe kwa upande wako kuna ugumu wowote ambao umeupata pengine kwa uongozi wa kanisa hivi na hivi hadi kufikia hapa, kuna ugumu wowote ambao umeupata ambao kufikia ni kutengeneza albamu ambayo itafahamika kwa jina lako wewe?
Ya, kwa kweli hamna ugumu kwa sababu utengenezaji wa nyimbo hii kulikuwa na ushirikishwaji mkubwa sana wa parokia, paroko. Kwa hiyo najua kwamba tulikaa tukasema kwa nini tunatengeneza hiyo, kwa nini tunatengeneza hiyo albamu. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu wowote, na nadhani kitu muhimu ni zile nyimbo zinaongea kitu gani, zinasema nini. Hapo
Ndio tatizo.
ndio tatizo. Kwa hiyo hakuna ukisikiliza hizo nyimbo hakuna sehemu yoyote inamuongelea mtu anaitwa Ndunguru, lakini ni nyimbo ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kubariki Wakristo wote na Wakristo wote, sio tu wa RC. Hizi nyimbo hata wengine wa makanisa madhehebu mengine wanasikiliza na wanazipenda.
Wanazipenda.
Yeah.
Sawa, pengine unahisi au unafikiri ni kitu gani ambacho pengine kinachangia kwa kwaya tulizonazo sasa hawaboreshi zile nyimbo ambazo pengine zilikuwa za siku za nyuma kama ulivyofanya wewe? Kila siku wanakazana kutunga nyimbo mpya, lakini za nyuma zile ambazo wazee ambao sasa hivi wapo nyumbani wanashindwa kuzielewa za sasa hivi. Si kwamba wanashindwa kuelewa kinachoimbwa, isipokuwa mtindo ule wanashindwa kuendana nao. Pengine unawashauri nini au unafikiri ni kwa nini wanashindwa kuziboresha pamoja na mambo mengine ambayo yanaendelea sasa hivi? Kwa nini wanashindwa kuboresha zile nyimbo za nyuma?
Ukiangalia nyimbo za kwaya za sasa hivi unaona, kwa mfano ukienda dukani labda unanunua nyimbo za kwaya, utakuta kwaya hii, kwaya hii, uimbaji ni ule ule. Kwa nini? Kwa sababu mtu anavyotengeneza wimbo anataka waweze kukompiti na kwaya fulani, ujaribu kuigaiga kidogo kwaya hii walivyofanya na sisi tufanye zaidi. Kwa hiyo unakuta kwa nyimbo nyingi zinapitia mle mle. Lakini wangekuwa wanajaribu pia kuangalia, hebu tuangalie kwenye mazingira au kwenye jamii zetu.
Ukiangalia historia ya kanisa letu, sawa, utakuta mambo mengi sana ya kihistoria ambayo tungeweza kuyachukua pia tukayaingiza kwenye nyimbo, yakaenda kuwabariki sana watu, lakini pia kuwafikirisha Wakristo wa sasa hivi waangalie kunyuma tumetokea wapi. Kwa hiyo mimi bado na waomba waweze kufanya hivi na hicho ni kitu ambacho kinaweza kufanyika.
Ndiyo.
Na ili kufanya hivyo washirikiane pia, wajaribu pia kutafuta kukaa na wazee wa Kristo wa zamani, wazee ambao pia walishuhudia mambo mengi, Ukristo ulipofika, nini kilifanyika. Kwa hiyo yako mambo makubwa sana yaliweza kufanyika ambayo pia tungeweza kuyachukua na kuyaweka kwenye nyimbo yakawakumbusha Wakristo wa sasa hivi, lakini pia kuwabariki.
Msikilizaji, bado tunaendelea, tunaenda kusikiliza wimbo wa 6 ambao unaenda kwa jina la Uje Roho Mtakatifu. Naam msikilizaji, hii ni sequence ya bila shaka inafahamika, ni ya muda mrefu sana inafahamika. Na labda swali kwako ni pengine kwa kuchagua uliangalia vigezo gani au ulizingatia vigezo gani kwa kuweza kuchagua nyimbo hizi, kwa sababu nyimbo zipo nyingi. Ni vigezo gani pengine ambavyo ulizingatia na ukaweza ukazichagua nyimbo hizi na ukafikisha nyimbo 8?
Yeah, hiyo ni kwanza hiyo inayoisha hapa sasa hivi ya sequence tuliweka kwa maana ya kwamba Mkristo yoyote wa Roman Catholic akisikia tu anaofahamu huu ni wimbo ambao unafahamika sana. Kwa hiyo na wenyewe tuliuingiza kwenye nyimbo hizi, lakini ujumbe ni ule ule, tunamuita Roho Mtakatifu aje kukaa ndani yetu na kutuimarisha katika safari zetu au katika safari ya maisha yetu hapa duniani, tusitikisike kutokana na changamoto mbalimbali za hapa duniani. Yeah.
Sawa, zimekuchukua muda gani hadi kufanya maandalizi, kuziandaa? Kwanza wazo, ulianzaje kupata wazo la namna hiyo? Baadaye zimekuchukua muda gani kuziandaa hadi kuingia studio kuzirekodi?
Maandalizi yalichukua muda wa miezi 4. Miezi 4 tu tayari tulikuwa tumeshaandaa na tulikuwa tayari kuingia studio.
Studio.
Yeah.
Kwa hiyo imetumika
Na ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia studio, ukumbuke.
mara yako ya kwanza.
Mara yangu ya kwanza kuingia studio kufanya recording na tuliweza kurekodi hivyo.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Bila shaka wewe kwako ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa wale ambao umeshirikiana nao ni kwaya ambayo uliniambia ni kwaya ya Mtakatifu
Rita Wakesha.
Rita Wakashia.
Yeah.
Ya, wao bila shaka ni wazoefu au pia nao ni
Hapana, wao ni wazoefu wa muda mrefu na wamerekodi nyimbo nyingi tu.
ndio.
Hata mwaka jana tulizindua, kila mwaka tunazindua albamu yao ambayo mimi pia kama mlezi wanashiriki kwenye uzinduzi, lakini pia kusapoti kutengeneza hizo nyimbo, lakini pia na kutoa ushauri,
Kila mwaka. Ndio.
katika utengenezaji wa nyimbo ili tutoe nyimbo ambazo kweli zinaenda kuwabariki watu.
Watu.
Na sasa hivi kuna application ambayo tunaita sisi Sauti Kwaya. Hii application tunaitengeneza sisi Arusha, lakini itatumika kwa ajili ya wanakwaya wote Tanzania.
Wote. Tanzania.
Watakuwa wanaweka nyimbo zao humo. Zile nyimbo watu wanaweza kuzipata hizo nyimbo kutumia hiyo application, na kwa kufanya hivyo pia kutakuwa na support ambayo watu watakuwa wanazilipia, zinaenda moja kwa moja kwa zile kwaya ambazo zimeweka humo nyimbo zao. Na hizi kwaya ambazo za vijijini kwa mfano, ambao hawana facility, vitu vingi vya kuimbia.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya kwaya ambazo tunaipa kipaumbele ili na wenyewe tuweze kuwajenga na kuwaimarisha waweze kufanya kazi ya uinjilishaji kwa kutumia nyimbo.
Sawa msikilizaji, kumbuka hewani ni kipindi cha Kwaya Zetu kutoka 102.7 Radio Hekima FM kutoka Mbinga, Ruvuma, Tanzania. Na hapa tupo na mgeni ambaye leo amekuja kutambulisha albamu yake, ndugu Joseph Ndunguru. Na hapo tunaenda kusikiliza wimbo wa 7. Ni wimbo ambao unaitwa Maria Twakusifu.
Maria twakusifu starehe, Maria twakusifu starehe, Imakulata we starehe, Imakulata we starehe, ni Roho Mtakatifu starehe, ni Roho Mtakatifu starehe, akuchaguaye starehe, akuchaguaye starehe, washikane matele starehe, washikane matele starehe, Mwenyezi wa milele starehe, Mwenyezi wa milele starehe, amekubariki starehe, amekubariki starehe. Shetani mwenye ila starehe, shetani mwenye ila starehe, kaisha nguvu ze starehe, kaisha nguvu ze starehe, kwa enzi ya Bikira starehe, kwa enzi ya Bikira starehe, avunjwa kichwake starehe, avunjwa kichwake starehe, Maria anamwinga starehe, Maria anamwinga starehe, maana amekingwa starehe, maana amekingwa starehe.
Na muda unakimbia kweli. Tunaenda kusikiliza wimbo namba 8. Baada ya hapo bila shaka tutakuwa tunaenda tamati ya kipindi hiki. Huu ni wimbo namba 8, nao unaitwa Sala ya Jioni.
Sasa siku imekwisha, imekwisha. Kwako Mungu napandisha moyo wangu, kwa shukrani, nipumzike,
Namna hiyo msikilizaji, huo ni wimbo wa 8 katika albamu hii ya Safari ya Mwisho yake ndugu Joseph Ndunguru. Labda wakati tunaelekea kuhitimisha kipindi chetu, tutegemee lini uzinduzi?
Uzinduzi kwanza tukishamaliza kurekodi video. Kwa hiyo tukishamaliza kurekodi video, lakini wenyewe kwenye kalenda yetu tunategemea kuzindua mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Ukiendana kabisa na Ukiendana kabisa na Pasaka.
2026.
Kuelekea Pasaka.
Kutokana na maudhui ya albamu yenyewe.
Kutokana na Ya albamu yenyewe.
Ndio. Neno la mwisho kwa Wanambinga. Wewe ni Mwanambinga, mzaliwa wa Mbinga, bonde la Hagati Maguu, una neno gani kwa Wanambinga wote au watu wote mkoa wa Ruvuma?
Ya, mimi kwanza neno langu kubwa kwa Wanambinga, tumtegemee Mungu katika maisha yetu yote, tumtegemee Mungu. Tukiweza kumtegemea Mungu hatutahangaika. Mimi nikiangalia kwa mfano sasa hivi watu wanavyohangaika, kwa mfano changamoto nyingi tunapitia. Mfano ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ni ile Yesu anatembea akakutana na kipofu ambaye alikuwa na upofu toka kuzaliwa, na watumishi wale watumishi wake wakamuuliza, hivi huyu ni nani aliyetenda dhambi hapa? Ni huyu au wazazi wake? Lakini Yesu akawaambia hakuna aliyetenda dhambi, sio yeye wala sio wazazi wake, lakini haya yametokea, sawa, ili ukuu wa Mungu uweze kudhihirika, sawa, ukuu wa Mungu, ili utatuzi wa changamoto ile unapotokea uweze kuona mkono wa Mungu. Kwa hiyo tukiweza kuyafahamu hayo, sawa, utaona kwamba changamoto nyingi ambazo binadamu tunakutana nazo, badala ya kukimbilia kusema hii itakuwa ni pepo. Kwa mfano kichwa kikiumwa, hii ni pepo, unaanza kuhangaika, si kutafuta kina nani wa kuombea na vitu kama hivyo. Ukiweza kujua kwamba hapana, lazima ufikirie, ujue kwa nini Mungu ameruhusu mimi nikutane na changamoto hii, sawa. Anaruhusu ili ufumbuzi wa changamoto hii unapotokea uone mkono wa Mungu. Yani ukuu wa Mungu uweze kudhihirika kwa kupitia hizi changamoto. Na kama tungekuwa tunafuatilia kwenye Biblia, yapo mambo mengi sana kwenye Biblia. Utaona kwa mfano kina Naaman. Naaman alikuwa na ukoma, lakini ukoma wake ukaenda kutakasika kwenye mto Jordan baada ya kuchovya mguu wake mara 7. Lakini ukiangalia kwa undani, kwa nini alipata ule ukoma? Ni kwa sababu yule Naaman alikuwa anaishi Syria, na wakati huo Syria walikuwa hawamwabudu Mungu wa kweli, walikuwa wanaabudu miungu, wanatengeneza picha sanamu za ng'ombe, wanaweka wanaziabudu. Lakini baada ya hilo kutokea, Naaman alivyorudi Syria ndo alikuwa mtu wa kwanza kujenga hekalu pale, na watu wakaanza kumwabudu Mungu wa kweli. Unaona kwamba ile changamoto iliwekwa ili kupitia changamoto ile ile ukuu wa Mungu ujizirishe, watu waanze kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo kwa Wanambinga, tunapopitia changamoto tusipende kukimbia na kuanza kufikiri kwamba labda ni kitu cha shetani, si ni mapepo, niende si kwa nani. Hapana, tuangalie, unaona, tuangalie Mungu anatuambia nini kwenye changamoto hiyo, kwamba tukiweza kumtegemea Mungu, kumuomba kama ilivyo, kama ukisikiliza kwenye hizo nyimbo zote unaona kabisa Yesu alivyoweza kuhimili kwenye hiyo safari yake na mpaka mwisho akaja na ushindi. Kwa hata sisi tunaweza kufuata nyimbo hizi, tunaweza kufuata safari ya Yesu tukamtegemea Mungu zaidi. Na kwenye hicho kitabu kuna mambo mengi sana ambayo yanatuonyesha kwamba mkimtegemea Mungu hakuna kinachoharibika. Yeah. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu mimi wa mkubwa sana kwa wana wa Kristo wa Mbinga.
Asante sana. Waswahili wanasema mwenye masikio basi asikie. Bila shaka huo ndio ujumbe ambao Wanambinga tunaachiwa kwamba tumtegemee Mungu, tuache kutegemea vitu vya ajabu ajabu, tumtegemee Mungu. Hadi kufika hapo mimi niseme hatuna la ziada. Hewani kilikuwa kipindi cha Kwaya Zetu, na hapa tulikuwa na mgeni wetu Joseph Ndunguru ambaye alikuwa anatambulisha albamu yake inayofahamika kwa jina la Safari ya Matumaini. Labda kwa sekunde chache, kuna swali liliulizwa hapa. Nyimbo hizi tunazipata wapi?
Nyimbo hizi ziko tayari audio. Hapa Mbinga unaweza ukawasiliana na au ukafika pale Photo Studio ya Ndoya, kwa hiyo zinapatikana pale, lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kupitia namba yangu 0788 251 429.
Kairudia tena.
0788 251 429.
0788 251 429.
Hizo flash zipo nyingi sana, na ningependa watu wengi wachukue, wasikilize kwenye magari yao, wasikilize madukani, wasikilize kwenye familia zetu.
Tukushukuru, niseme hadi kufika hapo hatuna la ziada. Mimi naitwa Juhudi Kihaga, waweza kuniita mtoto wa Baba Askofu. Nikutakie Jumapili njema na Mungu akubariki sana. Karibu tena siku nyingine katika studio zetu za Radio Hekima.
Asante sana na niwatakie kila laheri na niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayofanya ya uinjilishaji.
Asante sana.